Tutawapatia. Swala kufika jana ilikuwa kuwaje mpaka ukajikuta unaitwa kwa wito mwingine ambao ni wa kisheria zaidi?
Kwanza mimi na mimi niendelee tu kusisitiza kwamba masuala yote yanayozungumzwa kwenye kamati ya maadili ni ya siri na kanuni zetu za kudumu zinatuelekeza mwenyekiti ndio atatoa ufafanuzi wa kila jambo. Lakini still kuna jamii ya Watanzania ingependa sana kujua na taharuki, ndugu jamaa na marafiki. Swala kubwa liloulizwa ndani ndio hilo hilo ambalo nyinyi mliuliza pale ndani kwamba nini kilijiri na kwa nini kama hiyo warrant imetoka haijatoka. Mimi nilihojiwa na kamati Jumanne na nishamaliza utetezi wangu na nishawasilisha kila nyaraka iliyotakiwa kuwasilishwa. Na kamati niliijulisha kwamba nilikuwa nimefiwa siku hiyo ya Jumanne asubuhi, ambapo kwa hali ya kawaida ningeomba udhuru nisije kwenye kamati, lakini niliona kwa picha ninayoiona hapa hata ningewaambia wasingenielewa. Kwa jana kwanza nilikuwa na masuala yangu ya kiafya, alafu nikawa nianze safari kwenda mazikoni Arusha. Na mimi kama watu wengine nikayakuta kwenye vyombo vya habari. Lakini kuheshimu, ingawa sijaiona hiyo warrant ya kukamatwa, sijatafutwa na jeshi la polisi, na mimi ni mbunge, nikasema nifike leo saa 4. Na nyinyi ni mashahidi. Mwananchi walikuwa wa kwanza kufika hapa. Saa 4 kasoro dakika 1 nilikuwa kwenye kamati. Nimekaa, kamati imejikusanya, imeanza, imeita, na swali liloulizwa ni hilo moja tu kwamba kwa nini sikufika. Nimewaeleza kwamba ningepata summons ningefika. Sikupata summons, nilikuwa na summons ya Jumanne tarehe 24 saa 7 mchana na nilifika. Na kwa mujibu wa sheria ya haki, kinga na madaraka ya Bunge, kifungu cha 20 kifungu kidogo cha kwanza, niliwasilisha utetezi wangu na mengine ambayo bado ni siri ya kamati na nilikuwa nimemaliza. Kwa naamini kamati itaendelea kufanya kazi zake kwa mujibu wa taratibu.
Kwa hiyo hapo kutokuja kwako ni kwa sababu kupata summons ama kwa sababu ya matatizo ya kiafya na msiba ambao ulikupata?
Vyote vitatu.
Na awali siku ambao mlikuwa mmefanya mahojiano siku ya kwanza, walikueleza kwamba siku ya pili unahitajika kufika kwa mara ya pili?
Hapana, sina kumbukumbu hizo.